Fumba haya macho.
Mambo ya macho yanakujaje tena bwana na wewe?
Funga yote mawili haya, funge. Funga.
Maya shafunga. Shafunga.
Haya, angalia.
Sasa mbona upo wewe sasa?
Kwa kaka wewe uone.
Unataka nielewe nini? Wakati umesema fumba macho kuna mwanamke nimuone. Simuone mwanamke na kuona wewe umeganda hapa vyoo. Nini unataka nielewe kitu gani?
Ndio ni mimi.
Unasemaje wewe? Wewe unajielewa kweli wewe? Eh?
Kaka, uelewi nini sasa? Uelewi nini hadi hapo?
Wewe usinishike wewe.
Sasa mpenzi wangu Ndimbwa, naomba nikuage, maana umenisindikiza tokea nyumbani, umeleta mpaka huku. Ah, hey, naomba niondoke jamani.
Nikwambia kitu kimoja. Unajua Ashura, mimi nakupenda sana. Nakupenda sana kuliko unavyofikiria. Na moyo wangu unavyoona mimi muda wote ukikaa unafanya pu pu pu, yaani nakufikiria wewe na kukuwaza wewe. Sasa kiukweli kabisa kwa tumekaa ndani, tumefanya vitu vyote ni hivi, lakini yani hapa kani nilipokaa naona kama bado nina hamu yani kuwa na wewe muda wote nikae na wewe. Yaani hapa ndo maana natamani hapa ikitoka hapa ikiwezekana twende wote kule pap, afu tutote pap. Yaani au ikiwezekana tukae hapa kwanza saa hizi mpaka jioni ndo nikurudishe kwenu. Unasemaje?
Hapo baba utoboi. Afu niweke kweli hapa muda wote huo, hata kama nikunimalizia huko nyumbani. Mimi kukaa naye hapa jamani sio shida zangu. Kwenye mijumba mibovu hivi. Ah, naomba niruhusu niende nyumbani.
Unajua nini hapa? Mapenzi yana vitu vingi sana. Na watu wakipendana kweli utaona hata vinyweo vyao tu vinatikisika wakionana, maanake ya watu wanapendana sasa. Umeona? Sasa mimi mwenyewe hapa natamani kila mtu tukae pamoja, na mimi nilichoamua sasa hivi nitafanya haraka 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 sana nikutolee barua mahali, ikiwezekana sasa uwe ndani. Hizi shida shida za kwenda kurudi mimi zimenichosha hizi kiukweli.
Basi usiendelee kunijaza, utasababisha nitamani kuhamia nyumbani mimi mapema.
Ndio hivyo basi.
Ah, okay.
Basi uende.
Haya. See you.
Au usiondoke. Mtoto mzuri sana. Yaani kuna muda ananifanya mimi mwenyewe najiona mimi ni mtu kwa ajili yake. Ona mtoto alivyonyoka kwanza. Mtoto amepanda nywele fulani hivi. Ah. Kuna wanawake wazuri jamani.
My Wizo, wifi yangu wa faida, udugu wangu, umependeza. Jamani,
Unajichekesha mwenyewe, unajimaliza tu hapa. Nimekuona na blo wangu pale. Labda nikwambie hivi, hakupendi. Kakangu hakuhitaji hata kidogo. Yaani unajimaliza dada. Unajimaliza mama, hakuhitaji.
wifi yangu yote yanatoka wapi? Kwani kakako ndo kakuagiza uje kuniambia?
Niagizwa na kakangu. Kaka na mtu ambaye wanapendana. Hafu kingine, wewe mwanamke nyumbani hawakuhitaji hata kidogo. Kakangu ana kisu sasa hivi. Na sio wewe. Fanyia kazi.
Oh sister. We sister. Ana. Wewe na we. Ah. We mcharuko. Basi ninavyojua hapa kashaondoka huyu. Unajua huyu si shule kwa anakula miguu ya kuku huyu. Yaani huyu anapenda sana kutembea chiki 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 chiki. Ndio maana hata shule pia ameshindwa. Yaani katika vitu nimepata mimi hasara, Kuwa na mdogo wangu machepele. Nini hasara kubwa, sio hasara ndogo hii. Wewe unamwacha dakika 0 tu. Ah, nipe hata maji ya kunywa ninywe, hayupo. Nini maana kwa mtu unakaa na mdogo wako sasa? Ah.
Vipi dada, mbona uko hivyo? Uko sawa kweli?
Toka kuonana na Ndimbwa muda sio mrefu, ila akarudi nimekutana na dada yake, kaniambia mimi nyumbani kwao sihitajiki, Ndimbwa ananifanya tu kama chombo cha starehe na mtu wake, na wameshatoa kila kitu, bado tu kwenda kuoa.
Aisee, hatari. Ila hayo maneno amekwambia yeye mwenyewe Ndimbwa au amekwambia ndugu yake?
Niyo dada yake tu ndo kaniambia,
Sikia dadangu, nikwambie, hayo ni maneno tu ya mawifi. Kikubwa ni labda ukae naye mwenyewe chini Ndimbwa, uongee naye yeye mwenyewe ndo akwambie kwamba bwana, sasa hivi mimi nimepata mtu au nimetafutiwa mtu nataka nioe. Lakini kama akakwambia yeye dada yake, hata usiyabebe kichwani na wala usiweke moyoni. Wewe achana na cha msingi, wewe kaa naye mwenyewe chini, yeye mwenyewe ndo akwambie mimi nimempata mwanamke nataka nimuoe. Ila kama hajasema yeye, hata usiumize kichwa dada yangu.
lakini kweli unajua eh? Na kanijaza maneno, kanijaza kifua hadi kidogo anitie ugonjwa wa kikohozi mimi jamani.
Hata usimsikize dadangu, si unamjua akili zake zenyewe jinsi zilivyo yule. Unamjua jinsi alivyo mwenyewe, hataeleweki. Wewe hata usimsikilize dadangu. Wewe kikubwa yeye msikilize mwenyewe mwanaume atakachokisema. Basi.
Basi poa.
Basi tena ndani dada.
Okay, mwai.
Karibu.
Mama, njoo. Mbona leo speed hivi? Nini shida? Yaani ni kama haujui tumezungumza mimi na wewe nini, na ni kama haujui kwamba niko nasubiri nini kutoka kwako. Nakuhitaji, na ninaposema nakuhitaji, yani sipo kwenye masiara.
Kama ni kuhusu jibu lako, mimi sina shida, ila kwa sharti moja.
Sharu, come on. Hivi unafikiri kwa stage nilionao kwenye mapenzi kwako kuna kitu naweza shindwa fanya?
Wewe fanya hivyo tu, ukifanya hivyo kitu kitakuwa sawa. Sio mtoto wa kiume unashtuka baada ya kukaza.
Nilikwambia nini?
Wewe vipi, mbona sikuelewi?
Nakuuliza, nilikwambia nini kuhusu Ashura?
Wewe unaniambia nini mimi?
Wewe, narudia kukutamkia kauli hii. Kwa mara ya kwanza leo nakwambia, achana na mwanamke wangu Ashura.
Ashura?
Wewe una tatizo gani?
Mwache kwanza. Wewe unakujaje hivyo kakangu? Kuna shida gani?
Shida nini? Wewe mweleze kakako. Sihitaji kurudia tena swala hili kuzungumza. Sitaki aendelee kuwa karibu na Ashura. Bwana Ndimbwa, utanipa lawama nakwambia. Nimemaliza.
Wewe usimtishie. Wewe unaweza kumfanya nini kaka labda wewe?
Ah.
Utamfanya nini?
Unaniuliza swali hilo eh?
Ndo nakwambia hivyo. Na ukifika hapa nyumbani kuwa mpole.
Wewe unamwona kakako huyo? Sio mara moja mara mbili nimemzuia kumfuatilia mwanamke wangu Ashura.
Unaongea nini huko kaka?
Alafu wewe naomba nikuonye. Na leo umenikuta moja yangu iko sawa. Endelea kumfuatilia Ashura. Na wewe nimemaliza.
Wewe usimtishie kakangu maisha wewe. Wewe.
Nimemaliza.
Unamtishia kakangu maisha kwa mwili gani uko nao kumpiga kakangu wewe?
Ndio kuelewa hapa. Eh?
Wewe na uelewi nini? Ashura na mtu wake. Huyo ndo mtu wake Ashura huyo. Kwa hiyo baba, jiweke malengo pale.
Uona
Ashura na mtu wake baba.
unalijua hili?
Kwa nini silijue? Nalijua vizuri. Kwa hiyo kaa siku uje utolewe hayo masikio simo. Usinishirikishe baba. Achana na Ashura, fanya mambo yako.
Ashura huyu jamani nilikuwa naye sasa hivi mimi Ashura jamani, jamani hivi wanawake nyinyi. Hivi wanawake wana tatizo gani jamani nyinyi eh? Dakika sufuria ananiambia mimi ananipenda kuliko chochote duniani, chochote duniani kuliko jamani kweli. Ah jamani, sio kweli jamani, hawa wanawake sasa. Ah.
Dada, dada, njoo, kituko huku kimekuja, fanya haraka ndugu yangu.
Ni kituko.
Kituko.
Ashura. Yaani Ashura umeamua kutuma mpaka mdogo wako mimi anitukane kweli? Eh? Yaani mimi nafika hapa naonekana kama kituko kimeingia kituko. Yaani mimi kituko kweli Ashura? Hivi mamangu una matatizo gani wewe?
Kaa kwa kutulia Ndimbwa. Kaa kwa kutulia. Yaani mimi ndo nakusaliti wewe. Leo hii mimi ndo nakusaliti wewe. Hey. Yaani leo ndo ninaamini utosha vyombo vyote lakini sio vyombo vya habari. Ulivyomtuma ndugu yako aje kunitukana uliona raha, si ndio?
Nisikilize Ashura. Yaani wewe, yaani wewe unaniambia mimi unanipenda kumbe unaniambia kinafiki. Mimi na wewe tumepanga vitu vingi sana mama yangu. Tumepanga vitu vingi sana. Na nikamwambia sio muda mimi najipanga kwa ajili ya ndoa mimi na wewe. Lakini ghafla mzangu eti uende kutembea na Rasta. Yaani mimi unafanisha mimi na Rasta kweli? Yaani wewe unafanisha mimi na Rasta? Hivi Rasta ana kitu gani cha kushindana na mimi? Kwa sababu nywele yake ile. Ana sura gani Rasta? Angalia dimples zangu hizi hapa. Rasta ana sura kama yangu, ana sura ngumu kama yani kama chuku yule. Wanawake nyinyi si mna waga wapi jamani wanawake eh?
Hivyo wewe kwa vitu vyote ulivyomfanyia, kwa maneno yote unamtuma mdogo wake, sio ninyamaze shemeji, wewe ni mtu mzima.
Wewe nyamaza wewe.
Kama ungekuwa umtumi mdogo amsema, kwa nini unamwacha endeleze kuongea utumbo wake? Kwa nini usikae chini kama mtu mzima ukamwelekeza na ukamwambia? Au kwa nini usikae ukamwelesha dadangu, bwana kuna moja mbili tatu. Haya, wewe kitu gani leo unakuja unasimama hapo unapayuka payuka unakausha mate, kitu gani?
Nisikilize.
Sasa mpaka kwa ndugu yangu.
Sasa nisikie kwa makini. Wewe ni mtoto mdogo sana. Akojoe ukalale. Kalale. Tena jifunike gubi gubi wasikulime hata wasukule mbu. Nisikize ukalale. Nisikilize Ashura. Katika tukio ulilofanya mimi limeniuma sana. Yaani wewe sio kutembea na Rasta. Yaani Rasta ananifuata mimi ananikunja. Yaani Rasta anifanya oh niache demu wangu kweli. Sasa nikwambie kitu kimoja. Mimi Rasta nifai aliwezi kuwa lolote. Yaani sio kwa unyayo wala sio kwa kichwa. Mimi Rasta sio kwa yaani Rasta hana kitu cha kujivunia katika maisha yake. Ni nywele tu sababu nywele ndefu kama Bob Marley, lakini hana kitu chochote. Hana sura kunisumbua mimi yule. Ana sura chungu kama chungu kama dawa ya chango yule. Ananiambia mimi kitu yule. Yaani mwambie Rasta ama zake ama zangu. Yaani yeye kaliwasha mimi nalizima. Nakwambia yeye kama anajulia huku mimi najulia huku. Mimi ndio mzee wa kuvuna vua.
Ndimbwa, hebu naomba uchizo habari zako. Mimi ndo nakusaliti. Nakuuliza tena, mimi ndo nakusaliti? Sio wewe hapo ushatafutiwa mchumba na mahali mshatoa, kila kitu kimefanyika, ndugu zako wote wanajua, bado tu kwenda kuoa. Eti ninakusaliti mimi?
Sawa, mimi naondoka. Ila mwambie Rasta ama zake ama zangu Rasta. Ama zake ama zangu. Yaani nitachofanya kitu nitafanya kitu hakuna. Si anijui mimi. Mimi ndo Ndimbwa mtoto wa Kibagamoyo, mimi ni hatari, mimi shida.
Mpango uondoke.
Fanya kuondoka bwana, hebu fanya kuondoka.
Wewe vipi? Unakaa unalialia, unaenda kuoa wewe? Nenda kaoe. Kitu gani kinachokufanya unakuja hapa unakuja kupiga piga kelele? Vipi, kaukimbia huko au?
Si unaenda kuoa, mdogo wako anakuja anaongea anajitamba kwa matashtiti yote, oh, kaka kachaguliwa mke anaenda kuoa, si kimepanda kimeshuka, haya kitu gani?
Unapenda sana, unampenda kweli. Yaani hamna kitu kabisa.
Za kuambia ongeza na zako, na ndio maana yatakushinda.
Kwa hiyo kunya yenye bata kinyakuku kachafua au
Oye.
Wageni,
Mwageni.
karibuni. Vipi?
Hebu kwanza tuanzie hapo hapo, karibuni vipi inahusu nini? Hebu nisikilize tena, unisikilize kwa makini. Hivi wewe Las, wewe ni nani alikwambia ukamwambia mpenzi wangu mimi ni mpenzi wako, tena ukapata ujasiri wa kwenda kumkaba? Kwa nini unataka kuniharibia penzi langu, ndoa yangu eh? Una shida gani?
hivi? Wewe nikuulize swali labda. Hivyo wewe, hivyo una hadhi ya kuwa na huyu labda nikuulize? Eh? Kwanza kwa muonekano gani uliokuwa nao mpaka uwe na huyu? Sikia nikwambie, hii sio level yako. Hii ni level nyingine kabisa. Mpaka unataka kuwa na dadangu. Sikia nikwambie, hiki ni chombo. Sio kama vijana mkeo vingine vya mtaani unavyovifikiria wewe au unavyoviona wewe. Yaani hiki ni chombo kingine. Yaani wewe hapa uingii hata robo. Si unanielewa? Kwa hiyo naomba kazana, tafuta mwingine saizi yako. Hii sio saizi yako.
Mmemaliza?
Kwani tulivyoanza tulikwambia?
Hey, subiri wewe, nisikilize. Naomba iwe mwanzo mwisho, naomba usiniingilie kwenye maisha yangu, sawa wewe? Yaani leo ndo ninaamini hata wewe shabiki wa Diamond kiasi gani huwezi kukubali kuwa na domo lake. Sasa ninachokuomba, kaa mbali na mimi.
Hebu yaani mnakuja hapa hamsalimii, ni dhahiri kabisa kwamba mmekuja kunivunjia heshima, sio? Hii yote ni kwa sababu Ndimbwa ndio kawafuata kuja kuwapatia patia umbea, mnakuja kunisema, sio? Naanza na wewe. Unaona wewe ulovaa sketi kama mcheza mdundiko na kisketi chako hicho. Leo kuna show wapi ya mdundiko? Wewe hapo ulivyokuwa mdogo, yani kama vile sijui nikupatie ni kitu gani ambacho kinastahili kutokana na maneno mliokwisha kutoatoa hapa. Hivi kwanza nyie kwenu mna ndugu? Mna kaka kama mimi kwenu? Ndimbwa yuko sahihi. Mimi ninapotaka kitu, ninapohitaji, nikiwa nampenda mwanamke, nakwambia wewe dogo, dogo dogo kadogo dogo unayekuja kumtia baki dada yako hapa. Mmekaa hapa mnanisema muda wote, hata hamfikiri kama mimi ni kaka yenu. Alafu wewe kukupenda imekuwa shida. Na usichokijua mwenzako, nitafanya chochote ninachoweza kuhakikisha ninakuweka hapa. Iwe ni kwa unafiki, iwe ni kwa maneno ya kujenga ama kubomoa, hiyo kwangu sio kazi yangu. Sijali wewe na Ndimbwa mnapendana vipi, sio kazi yangu. Wewe unakaa hapa unanisema, unajua wewe ni mdogo wangu ngapi? Eh?
Nisikilize, iwe mwanzo mwisho, baki kwenye sehemu yako, achana na maisha yangu. Mimi sio type yako, sawa eh? Mimi sio type yako jamani, hebu niangalie vizuri. Kwa hiyo naomba usinifuatilie, sawa wewe?
Sikize kwambie, mimi kwanza sina shida au sina muda wa kupendwa na wewe.
Kupendwa na wewe.
Kwanza wewe sio type yangu. Hapo sikiza nikwambie, uso wa vijora barabarani kwa mitaani eh.
Nikwambie, usomba vijora barabarani kwa mitaani.
Si unanielewa? Hizi sio level za kuvaa vijora. Si unanisikia vizuri?
Unanisikia vizuri?
Sio type zako za mitaani na ulizozoea. Sasa sikiza nikwambie, kama umekosa kazi ya kufanya niambie, nikupe hata kazi ya kuokota machupa.
Oh.
Nayo pia ni kazi. Lakini sio unakaa mtoto wa kiume na unakaisha kigoda chini unaanza kuongea, oh, eti sijui nakupenda, sijui nimekuharibia kwa Ndimbwa, sio eti leo sijui nimekuharibia kwa Ndimbwa. Hivyo nikuulize hapa. Hivi hapo yani hapa hata nikisema nikuweke hapa, unakaa simu gani?
Alafu
Hii sio level yako.
yaani kesi ya dada yako unakuja kukaa hapa kunipandishia mimi mdomo, sio? Sawa. Ndimbwa sasa amekwambia alichokwambia? Aendelee kukwambia habari mimi ya mapenzi yenu, mnapendana vipi, sio kazi yangu, hainihusu. Lengo langu ni kuhakikisha ninakupata. Na kama ulikuwa hujui, huu ni mpango wangu. Ila game bado inaenda, utaelewa.
Nakukanya kwa mara ya kwanza na ya mwisho, achana na maisha yangu, sawa eh? Achana kabisa na vitu visivyokuhusu.
Sasa ole wako uendelee. Utanitambua kumbe hujanijua mimi wewe.
Nini? Nini? Cha ajabu nini? Afa watu wenyewe mmepata bahati tu ya kupendwa na mimi mnajifanya type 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 nini? Hebu tembea babu. Na hii game ndio inaanza, Ndimbwa wewe mwambieni awambieni vizuri na bado mengi anakuja. Wapuuzi.
Achana naye bwana, tuondoke.
Ondokeni bwana. Chana naye, chana naye nini?
Kwendeni kabisa ni
Kaka, unawaza nini muda mrefu hivi?
Hapana, mimi niko sawa kabisa, nimetulia tu.
Kaka, unawaza nini muda wote huo?
Hamna, mimi niko sawa bwana. Yaani kutoa hofu dadangu.
Hapana kaka, uko kwenye mawazo tena ni muda mrefu sana. Kaka, wewe kaka unamwaza Ashura.
Ah, Ashura bwana.
Hauko vizuri kakaangu. Wewe unamwaza Ashura, lakini mdao kaka unamwaza Ashura. Yuko mtu pembeni kwa ajili yako. Wewe unahangaika, unaumiza kichwa, unamhangaikia Ashura. Ashura na mtu wake kaka.
Mimi nampenda sana Ashura. Alafu unavyoniona mimi hapa, hakuna mwanamke anaweza akanipenda kama alivyokuwa anipenda Ashura. Hata Ashura mwache tu aende kwa last, lakini ipo siku moja anakumbuka kuwa mimi nilimpenda kuliko mwanaume wote. Anajichanganya tu anapokwenda. Lakini mimi na yeye, yeye na mimi. Elewa hivyo. Ipo siku mambo ataisha, atakuwa sawa.
Kaka bwana, mambo yako. Nishakwambia yuko mtu ambaye anakupenda, anakuhitaji. Tukiachana na Ashura. Usihangaike na Ashura kaka. Usiumize kichwa kwa ajili ya Ashura. Ashura na mtu wake kaka. Ila kuna mtu special kwa ajili yako. Amejitunza kwa muda mwingi kwa ajili yako.
Nani huyo anipenda? Ni mtu akaa kwa usichana wake unisubiria mimi wakati hatujuani. Eh? Kweli? Hebu acha bwana mambo yako bwana. Mimi nipo tu nimepunga upepo hapa. Unajua leo siku ya wanawake huko Taifa, siku ya wanawake leo Yanga.
Kaka bwana. Unataka mjue huyo mtu? Fumba macho afu nitakuonyesha. Fumba haya macho.
Mambo ya macho yanakujaje tena bwana na wewe? Eh.
Funga yote mawili haya, funge. Funga.
Maya shafunga. Shafunga.
Haya, angalia.
Sasa mbona upo wewe sasa?
Kwa kaka wewe uone.
Unataka nielewe nini? Wakati umesema fumba macho kuna mwanamke nimuone. Simuone mwanamke na kuona wewe umeganda hapa vyoo. Nini unataka nielewe kitu gani?
Ndio ni mimi.
Semaje wewe? Hivi wewe unajielewa kweli wewe? Eh?
Kaka, uelewi nini sasa? Uelewi nini hadi hapo?
Wewe usinishike wewe. Una kichaa? Mimi ni kaka yako wewe. Hebu kama uko kwenye usingizi, hebu inuka kwenye usingizi wako. Mimi ni kaka yako, baba moja moja. Hebu niache bwana, usinishike bwana. Unyama, una malaria au?
Kaka, mimi nakupenda muda mrefu kaka. Nimetunza hadi usichana wangu kwa ajili yako kaka.
Hebu niache. Unajua ana nitakupiga makofi unajua. Mimi sio chizi, nitakupiga makofi unajua. Mimi ni kaka yako, nitengezee heshima. Nitengezee heshima. Wewe baba wako afanye huko wajinga jinga ndio sio mimi.
Hebu jaribu kunielewa kaka.
Kitu gani wewe ana niache bwana. Hebu ondoka bwana hapa. Ana ondoka. Nitakutia makofi, ondoka.
Zima kaka, unakuwaje hivyo?
Hebu niache.
Nielewe basi. Uelewi nini kaka? Mimi nakuelewa kaka, nakupenda.
Mama. Mbona kama laana hii sasa hii? Hebu niache basi. Hebu kuwa mbali na mimi. Sikiliza wewe. Kama umepanda kichaa chako nitakitoa kichaa chako. Nitakufumua, nitakitoa hiyo kichaa chako mimi wewe. Hebu ondoka hapa. Hebu ondoka mbele yangu bwana.
Unajua nini Fete? Mpaka hapa nilipofikia mimi ninahisi kuna kitu hakiko sawa. Kuna jambo kabisa linaendelea na sio zuri kwa upande wangu.
hata mimi mwenyewe pia sielewi dada, maana nimekaa nimefikiria, nimeona kabisa hapa kuna mchezo unachezeka, yaani hapa kuna kamchezo fulani hivi kanaendelea hapa katikati. Kwa hiyo kuwa makini ndugu yangu.
Yaani ninaona kabisa kama kuna jambo litatokea na litakuwa baya sana kwa upande wangu. Kwa sababu ukienda huku unaambiwa kitu kingine, Ukija upande huu unasikia kitu kingine. Navurugwa kiukweli, hata sielewi nifanyeje.
Kweli dada, hapo hata mwenyewe napata mashaka pia. Sababu hata mwenyewe sielewi mambo yanaendaje. Yaani kama vile mchezo unazungushwa hivi. Hapa itakuwa kuna kitu kinaendelea. Sio, yani sio bure, kuna kitu tu kinaendelea.
Lakini mimi ninachokiamini, kama kuna mtu ananitengenezea ubaya hawezi kunifikia, kwa sababu hakuna baya ninalolifanya. Nimetulia na amani zangu. Kwa kama kuna jambo lolote litamshinda tu, kwa sababu sijui kama nimewahi kumfanyia mtu ubaya mpaka anifuatilie kiasi hicho. Alafu kumbuka pia hata ugali ukiwa moto kiasi gani huwezi kuwashia sigara. Kwa mwache ajisumbue. Mimi najua mwisho wa siku mambo Mungu atayanyosha yakae sehemu yake. Acha inyeshe. Utaona panapovuja.
Hivyo nafikiri binadamu akiamua kufanyia ubaya kwa lazima mpaka umtendee mabaya au umkosee au umfanyie jambo lolote. Yaani binadamu akiamua tu kaamua. Unajua binadamu hapendi maendeleo ya mtu. Hasa akiona pale maendeleo ya mtu amestawi, amenawiri, anaenda vizuri, mtu hawezi akafurahishwa nalo. Kwa hiyo dadangu, mimi ninachokuomba kuwa makini. Maana nimeona kabisa una vita inakufuatilia kwa nyuma yako. Kwa hiyo sikubali kukaribia. Kwa cha msingi hapo pambana uishinde na sio vita ikushinde. Yaani hapa kuna kaubinafsi fulani kanafanyika. Kwa hiyo kuwa makini.
Kwa sababu kila nikijaribu kuvuta kumbukumbu zangu, haya mambo yanaendelea kwa sababu gani, na yametokea wapi, chanzo ni nini? Yaani sielewi, unajua sielewi kabisa. Lakini kwa ninavyompenda Ndimbwa sitakubali. Yaani sitakubali mtu aniharibie hivi hivi kizembezembe. Na ndoto naye kubwa, nitahakikisha mpaka zifike pale tulipopatarajia sisi. Kwa kweli.
Ndio inabidi ulipambanie kweli kweli. Tena ulipiganie kweli kweli kwa nguvu zote. Lipambanie liendelee kuwa kwako. La sivyo utakuwa unaendelea kulia hapa kila siku. Utakuwa unakuta machozi. Tena inabidi ukazane kweli kweli.
Basi usiwaze. Hilo niachie mimi.
Yes, niambie mama.
Kingine mimi nashukuru kazi yangu umeifanya, japokuwa bado haijakamilika mimi ninavyotaka
Kweli?
hivyo, ila nataka uifanye kazi ipasavyo. Hawezi yule mwanamke akatembea na kakaangu, yaani kitu ambacho hakiwezekani.
Siwezi kukuangusha mpenzi wangu. Ni kwa sababu nathamini sana ninachokifanya na kuonyesha kwamba niko serious na hili jambo. Nitafanya kila utakachohitaji nikifanye kwa wakati, kwa maana najua unapokosa amani, maana yake sitokuwa nastahili kuishi kuona mwanamke nayempenda anateseka. Kuwa na amani, mimi nipo kwa ajili yako
Kwa muda huu mimi na watoto fanya chochote hadi pale kazi yangu itakapokamilika.
baby. Hivi kwa wakati ambao tunafanya kazi na wewe, maana yake ni hauwezi kuamini kwamba mimi niko active kwako? Nipe hata siku moja tu. Maana yangu ni nakuhitaji, furaha yangu inakamilishwa na hebu mara moja tu. Ah, baby.
Yaani kwa muda huu siwezi nikafanya chochote kwako.
Kwa nini?
Nitakachokusaidia kwa muda huu labda ni busu tu, pale kazi yangu itakapokamilika, hayo mengine yatafanyika.
Ya, bado kwangu ni mama. Ni umenifanya niwe na amani sana, umenifanya nijisikie furaha sana kwa kweli. Na nikuombe, hii ndio imeanza na kukuonyesha kwamba imeanza na mimi nipo serious kwako. Sipo tayari kuchelewa kuifanya kazi utakayonipa, ila nakuomba unapohisi nimekosea mapema niambie, kwa maana kazi yangu nahitaji kuona ikiwa safi na si chafu.
Basi kamilisha kazi yangu, ikikamilika kila kitu kitanyoka.
Kweli?
Nakuahidi.
Hapana. Kweli?
Fanya hivyo.
Rasta, nataka kujua kitu hiki kimoja kutoka kwako na unipe maelezo yaliyokamilika na yaliyonyooka. Ni kweli unatembea na dadangu Ashura? Mna mahusiano kweli ya kimapenzi na unatoka naye kweli?
Wewe. Yaani Ashura, Ashura na si Ashura tu. Kaa tayari kwa maana zamu inayofuata ni wewe.
Hivi wewe una wadudu kichwani? Maana mimi nakuuliza vingine unakuja kunijibu vingine. Yaani nimekuuliza masuala nyanya ndo kunijibu mbilimbi. Wewe uko sawa kweli?
Hivi kumbe leo umepata nafasi ya kujua kwamba kuna sababu ya kujua ukweli kutoka kwangu. Unaniuliza Ashura. Ashura ameisha na ataisha na wewe unafuata baada ya Ashura. Kitu gani ambacho unataka kujua?
Nisikie kwambie, mimi sitaki hizo habari yetu sio Ashura sio kafaida. Mimi nataka kupata jibu lililo kamili. Una mahusiano na Ashura?
Siku ulipokuja wewe na dada yako uliongea sana. Pampararara. Nikakwambia kadogo, hii ni trailer inaanza, bado movie inaenda kufanyika. Sasa leo unakuja unasimama mbele yangu, wewe muulize Ashura, sijui niambie kuhusu Ashura. Wewe unauliza maswali yao kama nani? Wewe bado ni mdogo. Tulia. Ah.
Yaani umesikia nikwambie? Yaani umejiona wewe jinsi ulivyo. Wewe hapa jinsi ulivyo. Huna hadhi ya kutembea na mimi. Yaani huna hadhi ya kutoka na mimi. Na mimi siwezi nikatembea na mtu kama wewe kwa sababu wewe sio level zangu, sio type yangu. Kwa hiyo katafute type zako huko mitaani. Sikia kwambia, yani kama mwenyewe ndo unavyojidanganya unatembea na Ashura, ni huyo Ashura sio mimi. Huwezi ukatoka na mimi. Ha! Kwanza hata ule muonekano wenyewe wa mvuto huna, alafu unataka kutoka na mimi.
Oh, hadhi, type. Wewe ni nani? Wewe ni nani unaniambia oh you are not my type? Wewe sio hadhi yangu. Una kitu gani ambacho kinanishtua labda? Kama ingekuwa wewe ni bora, mimi ningekufuata. Ila kwa kujua dada yako ni bora kuliko wewe, ndio maana nilienda kwa Ashura. After Ashura unafuata wewe. Huo mdomo wako endelea kupiga story tu. Si unabonga? Endelea kuongea.
Yaani hela unazungumzia pesa, kwa pesa gani ulizokuwa nazo? Hivyo vishilingi shilingi vyako. Sikia nikwambie, yani kama wewe unakaa unajipa bichwa, unajivimbisha kichwa eti unatembea na Ashura, kwanza huwezi kutembea naye. Yaani huna type ya kutembea naye. Alafu kitu kingine usijidanganye eti nitakula mdogo, nitakula dada na mdogo wake. Yaani sahau.
Ah,
Yaani wewe kutupata sisi, ufanye kazi uache kazi. Kwa kitu gani hasa ulichokuwa nacho?
wewe nahisi kuna kitu hukijui kuhusu mimi. Alafu nikuombe, unasikia? Toka siku nilikokupatia jina la Kadogo, ile siku ya kwanza ni siku ambayo nilionyesha dhahiri kwamba bado nilikudharau, kwamba ulikuwa bado ni mdogo. Haya maneno unayoyazungumza hapa ninaomba uyakumbuke. Ila nataka nikwambie kwamba mimi sina haraka na sina shaka na maneno unayosema. Endelea kujiachia, endelea kujimwaga. Mimi sina muda wa kuzungumza sana na wewe kwa sababu sijui kuongea sana. Ila niliyokuambia nafikiri kwa leo yatakuwa na faida na wewe. Mshindi wewe.
Sikia nikwambie, wewe endelea tu kuchonga chonga, kulapata lapata kama vile mfamaji unatapatapa, ila kunipata mimi au kumpata dada yangu sahau, na ufanye kazi uache kazi.
Hivi wanawake, kuna mwanamke anaweza akakaa akajiamini na wewe. Hivyo ukikaa ukajitathmini unajiamini kwangu kwa sababu gani? Moja, wewe ni wa kawaida. Ndio maana sikuwa na shida yoyote ya kuhangaika na wewe. Najibizana na wewe kwa sababu uliniweka katika wakati mgumu siku ulipokuja wewe na dada yako nyumbani. Na kwa haya maneno usipate nafasi ya kukaa kunichanganya changanya. Kaa tayari, wewe ndio unafuata baada ya Ashura. Acha muda uongee dada. Kadogo, acha muda uongee.
Wewe endelea tu kuimba taarabu, endelea tu kuimba taarabu.
Sawa.
Yaani safari hii utakuwa mpaka muimba nyimbo za matarumbeta mitaani.
Kaka, mbona umetulia hapa peke yako?
Hamna, niko sawa tu, napunga upepo. Si unajua ndani joto, hata feni sometimes inakuwa inaunguza. Muda kama unatulia mwenyewe unaangalia mji. Ya.
Lakini kaka, mimi kwa ninachotaka kukifanya ina maana yangu kubwa sana.
Unataka kufanya nini kwani?
Kaka, sasa hivi wanawake wengi wadanganyifu, wasaliti. Lakini kaka, ukiwa na mimi sitaweza kukusaliti.
Hebu nisikilize kwa makini kwanza. Mimi ni kaka yako. Mimi ni haramu yako, sio halali yako. Wewe upinduke, ugalagale, ujitupetupe, upake matope, sijui utembee kwa kucha, lakini ugundue tu kuwa mimi ni kaka yako. Hata ufanyeje, haiwezekani. Futa. Na kama umelala, basi naomba uamke. Na kama unaona labda una joto kali, kaoge, oga. Kila kitakuwa sawa. Alafu katika kichwa chako hicho katika kitambue kuwa huyu ni ndugu yangu, huyu ni mshikaji wangu, huyu ni nani. Jua hatuwezi kuwa mimi na wewe hata mara moja. Haiwezekani.
Hebu achana na hiyo kusema sio wa ndugu wa tumbo moja, sio kimepanda kimeshuka. Tuachane na hilo kwanza. Mimi na wewe ni rafiki wa milele. Sitoweza kukutenga kaka. Sitoweza kukuacha. Lakini hao wanawake wengine watakudanganya tu, mwisho wa siku watakuacha.
Unajua mimi mwanzo nilijua wewe upo kwenye masiala sana. Ndio maana nikachukulia poa, lakini mpaka sasa mbona kwa mara ya pili maana mwenzangu upo serious katika hili. Labda nikwambie tu, haiwezekani. Sijajua ni dini gani inaweza ikafanya upuuzi kama huu. Sijajua ni kabila gani inaweza kufanya upuuzi kama huu. Labda kingine nikwambie tu, yani mimi na wewe tukipimwa DNA inasoma kwa baba yetu. Si unaelewa vizuri? Hata yale makabila ya walikuwa porini huko, Wasandawe, sio nini, hawezi kufanya haya matukio unataka wewe. Tena Wamasai tu zamani, sio sasa hivi. Zamani ilikuwa mtu anaoa, anaenda mkwewe, anachomeka mshale, anaingia ndani, anafanya yake, anarudi. Lakini watu walivyoanza kuuana, waliacha hayo mambo. Kaa ujue mimi ni kaka yako. Acha hiyo laana. Hiyo laana unataka kuifanya wewe. Laana hiyo. Laana kumi.
Kaka, mbona kila siku unapenda kuwa kama mtoto mdogo? Eh? Au unaogopa kufanya hivi? Haya, mimi nikutoe wasiwasi. Ukiona kama ni aibu nini, labda ukifanya hivyo, tutauza hata hii nyumba tukaishi hata mbali huko nje ya mji. Kiachana na hapa. Au wanawake zako unaokaa unawawaza hao. Iko siku watakupitua hata hapa unapokaa. Watakuja kupiga hata hii nyumba bei. Wewe endelea kuwafyagilia.
Ndugu yangu,
Naam bwana Ndimbwa.
leo nimekuja kiupole sana na nimekuja kwa hekima zote. Natamani na mimi nitapokuuliza maswali yangu na wewe ujibu kiupole na kwa hekima, kwa sababu mimi ni mwanaume halisi nilotimia na ninajua hekima na sheria. Si unanielewa vizuri? Mara mwisho ulikuja kwangu wewe na vurugu, mara kunikunja, mara hivi na maneno kibao ya kejeli. Lakini swali langu mimi ni moja tu. Je, una mahusiano na Ashura?
Yaani Ndimbwa, sijui nianzie wapi kukuambia swala hili kaka. Lakini mimi kama mwanaume ninaona nina sababu, yani nina kila sababu ya kukueleza ukweli. Kaka, unakumbuka niliwahi kuja kukukaba na nikakupa maswaibu kibao yenye kukuhatarishia amani? Unakumbuka? Kila kitu nilichokifanya ni kwa sababu nilizama kwenye mahusiano na dada yako, na ilikuwa ni sehemu ya jukumu langu kwamba ili niweze kuachieve, kufikia lengo langu kwake, kumpata, kummiliki, akanipa kazi, na kazi niliyopewa ni kuhakikisha navunja mahusiano yako wewe na mkeo. Sasa nimekaa nimefikiria, naona kabisa si jambo ambalo naweza nikaendelea kukaa nalo moyoni. Unavyoniuliza kaka, nimeamua kukwambia ukweli. Dada yako ni virus.
Naweza nikasema kitu kimoja. Kweli mapenzi ni kitovu cha uzembe. Namua kweli ulizamisha meli. Yaani mwanaume uliothibitishwa, mwanaume kamili kabisa, upo tayari kuharibu mahusiano ya mtu kisa umpate mtu mwingine. Sasa swali linarudi kwako. Hivi leo unamtaka dada yangu. Sasa mmekubaliana, mmeanza mahusiano vizuri tu. Afu anakuja mtu mwingine, anakuja anaharibu mahusiano yako. Wewe utajisikiaje kwani?
Kaka, hapa hili swala si swala la mwanaume wala swala la nini. Baba, Mimi nilikuwa kwenye majukumu, nilikuwa kwenye uhitaji. Unaiona hii mimea inakuwa kwa afya, inashamiri kwa sababu kuna shina. Mimi nilikuwa na uhitaji, nilimpenda dada yako, ningempata vipi kama nikushindwa kufanya kazi anaonipa? Lakini nimekaa nimefikiria, nimeona kwamba hakuna sababu ya mimi kuendelea kufanya upuuzi. Ni sawa nampenda, lakini huu ndio ukweli bwana Ndimbwa. Hivi kaka, unataka ninaamini ninachokisikia kwako? Umri huu ulionao mpaka saizi unaweza kuniambia kwamba umeamini kwamba Ngoswe ni kitovu cha uzembe leo? Bro, kwenye uhitaji mwanaume huwa tayari kufanya chochote kwa ajili ya kufanya moyo wake uwe na amani.
Sawa, mimi nashukuru sana kwa sababu umeamua kuharibu mapenzi yangu. Mimi nashukuru kwa sababu hujasimama kama mwanaume wa kweli. Umesimama kwa matamanio yako, kwa moyo wako. Asante.
Mwenzako naumia sababu kukupenda we. Haya. Mwenzako naumia sababu kukupenda we. Haya. Mwenzako naumia sababu kukupenda we. Haya. Naumia, naumia. Haya. Naumia, naumia. Haya. Mwenzako naumia sababu kukupenda we. Mwenzako naumia sababu kukupenda. Mwenzako naumia sababu kukupenda we. Haya. Mwenzako naumia sababu kukupenda we. Haya. Mwenzako naumia sababu kukupenda we. Haya. Naumia, naumia. Haya. Naumia, naumia.
Ukaribu wa moyo na figo ndio mimi na wewe, sitokuona mzigo ni kwetu wewe. Kama wazuri wako wengi warembo, lakini nimekuchagua wewe, kipenzi cha moyo.
Haya, umefuata nini tena kwetu? Maana kule kwako naona kulikuwa kuja kutosha, sasa umeamua kutufuata na kwetu tena. Ah, kilichokuleta
Hebu kwanza twende taratibu. Welasi, umepata wapi ujasiri baada ya kulikoroga lile ndonyo ulolikoroga na kuniharibia kila kitu kinachonihusu mimi? Unapata vipi ujasiri wa kuja nyumbani? Hey.
Yaani Ashura pamoja na mdogo wako, nahitaji muweze kunisikiliza kwa makini sana.
Ah!
Na raundi hii sifikiri kama tumekutana kwa ajili ya kuonyeshana uhodari wa kuzungumza. Mnanijua mimi sipendi kuongea na siwezi kubishana na wanawake ambao mnavaa sketi, kwa sababu nyie mpo kwa ajili ya kutufanya sisi tufurahi. Nisikilize Ashura, nilikwambia siku ile katika majibizano yetu nikakueleza kitu kimoja, haijaisha mpaka iishe, na nikaongezea kwa kusema ilikuwa ni game. Namaanisha nini Ashura? Hiki nilichokifanya hakina ukweli 100%. Yeah. Dadake Ndimbwa mimi naweza nikamuita kidudu ama virus. Yule sio mtu sahihi kabisa kwenye mahusiano yako Ashura. Na usichokifahamu ni kwamba yeye ndio chanzo ama sababu ya yeye kunifanya mimi niweze kutengeneza mazingira mpaka leo umekaa wewe na mdogo wako mnakaa mnanisema kwamba mimi nakuzushia wewe na kutaka. Hapana, ulikuwa ni mpango.
we, tunakuamini vipi? Na wewe siku ile tumekuja pale kwako ukatuashia moto, ukajifanya unaongea maneno ya jeuri, maneno ya dharau, tunakuamini vipi? Kwa hiyo shana umeharibu siku ile, hujui sasa jinsi ya kuja kutengeneza, unaamua sasa uanze kumsukumizia mtu eti dadake Ndimbwa.
Hebu ngoja
Hivi wewe kidogodogo utaacha lini kuharibu haribu mambo? Ha? Ashura, haya ndio mafunzo unayompatia mdogo wako?
Muhimize mdogo wako, hana muda wa kushindana na mimi. Nilichokuja hapa ndugu zangu ni kuwaeleza ukweli. Mimi sikuwa namtaka na sijawahi kumtaka Ashura hata siku moja, bali huu ni mpango wa dada yake Ndimbwa, na ninapenda kuona mnanielewa ninachokisema. Huu ndio ukweli ninaowaambieni. Kwa nini msi...
Umekosa gia ya kuingilia nayo hapa nyumbani, umeamua uje umpake tope tena dada yake Ndimbwa, eh? Ulianza na Ndimbwa, sasa hivi unampaka tope tena na wifi yangu. Hivi una matatizo gani? Unanitafuta nini hasa? Ni kitu gani? Yaani nakuona unanichokonoa chokonoa. Matatizo gani?
Unajua nikwambia kitu Ashura, hii naongea nakwambia wewe, najua huyu ni kama kiraka tu. Ashura, mimi huwa napenda sana mtu ambaye namwambia kitu ambacho unajua ni cha ukweli akanielewa. Hivi mimi nilikotoka nimekuja kufanya bla bla hapa kudanganya? Ninarudia kukuambia kuwa dada yake na Ndimbwa ambao ni mwanaume wako sio mtu sahihi. Amenitumia mimi kuhakikisha anaharibu mahusiano yako. Sasa ni kwa nini wakati wote nazungumza na nyie bado mnapeana baki? Oh, jamani. Basi sawa, kama hamnielewi mimi ombi langu kwenu naomba niliombe ni moja. Kama mtakuwa mko tayari, ningeomba wewe pamoja na kidogodogo cha mdomo, maana wewe ninaombeni tuungane basi kuhakikisha tunapata ufumbuzi wa hili. Tuungane.
Umesikia wewe?
Sikia nikwambie bwana, usituchanganye vichwa hapa saizi. Umetukuta tupo kwenye starehe zetu. Hebu nenda kwenye pointi ya msingi ili tukuelewe. Unajipya gani leo uliokuja nalo la kuja kuharibu? Maana unavyotuzunguka zunguka, mara uzungukie huku, toke huku, ende kule, toke pale, hatukuelewi, unatuchanganya.
Unajua Ashura, usipokuwa mtu mwenye kusikiliza na kuelewa, haya maisha yanaweza kukupatia shida sana. Alafu mimi nataka nikutoe hofu mpaka wakati huu hapa nipo kwa ajili ya kuhakikisha unakuwa salama na mahusiano yako. Acha hizi habari za kupeana peana maneno na mdogo wako unashindwa kunielewa ninachokuambia. Hem, jaribuni kusikiliza ninachowaambia na mkielewe vizuri.
Ila dada naona kama
Unajua nini Lasi? Wewe hautachunguza peke yako. Nataka tushirikiane mimi na wewe mpaka tujue ni nini hasa. Yaani hizi chokochoko za kuchokoana chokoana, shida ni nini na zinatokea wapi, mpaka tujue chanzo ni nini.
mimi nahisi kuna kitu kinachoendelea kati ya Ndimbwa na mdogo wake.
Na hicho ndio inatakiwa tukijue ni kipi haswa.
Nimefurahi sana kusikia. Na katika siku ambayo kidogodogo, yani kadogodogo, siku ambayo umeongea pointi, siku ambayo umenifurahisha mama, hii pamoja na siku hii ni siku ambayo ni pamoja na siku ambayo umenifanyia vyema, nimekufurahia, kumbe una akili. Jamani, hili ni tatizo, na kama ni tatizo tuhakikishe tunaungana kwa pamoja kuhakikisha tunaweza kubaini tatizo na tulitatue lisiwe tatizo tena, ili tuishi kwa amani.
Abe mama.
Ama kwani umekuja kwa ajili ya lile swala?
Abe.
Ndiyo mamangu,
Kwa hiyo unamtaka kabisa kaka yako.
ni jambo ambalo liko serious zaidi, nimekuja kwako.
Kwa hiyo na yeye anaonyesha nini? Na yeye anaonyesha dalili ya kukutaka au
Kwa kweli nimetumia kila njia, namuona mgumu sana
amekuwa mgumu kabisa?
kabisa.
Sasa kama ni mgumu, hilo swala ni dogo. Mimi nina dawa hapa, nitakupa hii dawa yangu, na nitakapokupa inabidi ukamwekee kwenye chakula, sawa?
Sawa.
Na iko chakula utapomwekea inabidi aanze kula yeye, lakini sio nawe unatakiwa uoneshe mbwembwe, matashtiti nini, unachekesha chekesha, baby baby, sweet sweet, aanze kula yeye kwanza. Akishakula tu biashara imeisha.
Kweli inafanya kazi lakini.
Kweli mimi dawa yangu naiamini, dawa yangu nzuri, watu wanakuja, watu tofauti tofauti nje ya nchi huko wanakuja na ndege hapa na manini, wanafanikisha. Hamna shida, hii dawa itafanya kazi. Najua utaniletea wateja.
Amini.
Ukifanikisha tu naomba niletee wateja.
Sawa, hata mwenyewe kufanya kazi
Basi sawa, najua utaniletea watu.
Hujaelewa nini sasa hapo? Eh? Mbona majirani jirani hivi? Ila kaka, nimeenjoy sana. Nimeenjoy sana. Najua ndoto zangu zimetimia. Na nimekutana naye nikiwa kwenye siku zangu. Unajua kabisa mimba itakuwa tayari hapa.
Niache bwana. Eish.
Mtoto wewe. Wenzako kaka zao wanaona kama embe bichi chachu, hawataki kulionja kwenye maeneo yao. Lakini wewe umeandaa pilipili na masala, uko tayari kulitafuna. Huoni aibu? Eh? Wanaume wote huko mtaani walivyojaa, ukaona nenda kwa Ndimbwa wangu mimi. Kwa kumbe shida zote zile choko choko zote kuchokoana chokoana, ulikuwa unamtaka kakako. Haya, ushampata sasa, enjoy mama, enjoy.
Shemeji,
Hey, na shemeji yako kwa nani huyu? Shemeji yako kwa nani?
shemeji, naongea nawe wewe, huyu si mdogo wako? Si umezaliwa naye tumbo moja huyu? Haya, leo kitu gani? Kitu gani mpaka unaenda kumvua nguo ndugu yako, unaenda kutembea naye? Kwa hiyo umekosa wanawake wote mpaka huyu ndugu yako? Au kuna kitu gani huyo ambacho hajakupa ukaenda kukifuata kwa ndugu yako? Mbona una haya wewe?
Haya na we Ndimbwa, ina maana zile fujo zote choko choko eti ninakusaliti, la sijui mdudu gani kaenda polini huko katupwa, natembea naye mimi. Kumbe ulikuwa unanitafutia sababu. Ungeniambia baba, ungeniambia, alafu mimi nafanya nini? Kwani mwanaume peke yako dunia nzima eh? Muone kwanza, niangalie ninavyoongea na wewe, hata kuweka sura yako chini hilo.
Mbona unakausha koo mama? Hujaelewa nini labda hapa? Kuna kitu ambacho hujakielewa labda ufafanuliwe.
Kione hiki, kione hiki. Mtoka pabaya panaponuka, huna hata haya. Yaani shogile wewe, udugu wangu, fanya kama umemchoma nguru ananuka mtaa mzima.
Hey, kwa hiyo mlitaka damu ya kakangu iende mbali? Eh? Mlikuwa mnang'ang'ania vya urithi au vipi? Sikilizeni. Damu ya kakangu haiendi mbali. Itabaki hapa hapa ndani. Na nyumba ya urithi labda kama mlikuwa mnaitegemea mnaipigia hesabu, itabakia kwetu. Kwa hiyo msiendelee kuumiza vichwa vyenu.
Kwa hiyo na wewe Ndimbwa umekaa zako hapo, hata kuniangalia huwezi. Umeenjoy mwenyewe penzi la dada yako misili ya asali utamu wake. Kwa mimi nilikuwa sijawahi kukupa kitu kitamu kama hicho eh? Ulikuwa uliziki kwangu, si ndio? Ah! Hey.
Damu yake itaishia hapa ndani.
Kwa hiyo kwa sababu ya mali ndio unaenda kutembea na kaka yako?
Kama mlishindwa kuwakatia
Kione vile miguu yake kama fagio la site. Nyo.
Kama kawaida. La, ujue ndugu yangu, unajua wewe ni mwanaume, ila vitu vyako unavyofanya bwana kama vile vya kike. Hivi ni jambo gani lilokusukuma wewe kuwagombanisha mtu na mke wake?
Kaka, hivi unachoniambia kuna kitu unajua kweli? Kuna kitu unajua kweli? Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi nilikuwa na mpango na dada yake Ndimbwa, na huyu ndio aliweza kunipa kazi ya kuhakikisha ninafarakanisha mahusiano ya Ndimbwa pamoja na Ashura. Lakini pia jitihada zangu zote zilikuwa ni kuhakikisha ninafanya alivyokuwa akitaka yule dada yake Ndimbwa niweze kumfanikisha. Kaka, dunia ni ajabu sana unajua. Unapokuwa unataka kitu, unaweza ukawa uko tayari kufanya chochote kwa ajili ya kufanikisha lengo lako. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Hakuna ubaya mwingine ndugu yangu.
Unajua unakosea sana. Hicho ulichoamua kufanya ili umpate dada yake Ndimbwa, ujue umefanya umekosa vyote. Manake sasa hivi Ndimbwa na mdogo wake pika pakua, yaani sasa hivi ni mtu na mtu wake, wanaishi kwenye nyumba moja, yaani tuseme sasa hivi ni wapenzi. Sasa wewe ukisema umefanya kwa ajili ya kumpata mdogo wake Ndimbwa, ni sawasawa umefanya ili wawe karibu.
Unajua umekosea sana, kuna vitu vingine fanya na kufikiria pia.
Kaka, mbona ukiongea ndicho nilichokisikia? Kana vipi kaka? Yaani kaka dada pamoja wewe mahusiano kwamba mke na mume. Alafu hapana, hii ni laana, hii ni laana. Siwezi kukuelewa. Hii ni laana kaka, hii ni laana. Kwa kishia hili.
Ndio mpango alikupo nao na alikutumia wewe kufanya vile ili awe karibu na kaka yake. Kwa hiyo mpango wako uliofanya umefeli. Sasa hivi wanaishi pamoja, pika pakua. Hivi vitu vingine unajua ukifanya kaa na kufikiria kwanza.
Inawezekanaje kaka?
Wale wameshangaza jamii sana. Yaani sijui hata dini gani wala ukoo gani unaruhusu kufanya hayo mambo.
Ndiyo maana.
Fundi, unajua mwanaume mwenzangu, unajua. Afu tujakutana mimi naye siku nyingi sana. Nashangaa tunakutana sasa unaanza kucheka. Vipi? Nimejinyea? Eti kama nimejinyea niambie, nijue bwana sasa mimi nimejinyea. Afu mtoto wa kiume unanichana tu bwana, ipo hivi, ipo hivi, ipo hivi. Kuliko unavyosema nini tatizo sasa?
Ah, blaza, so kwa ujasiri uliopata.
Ujasiri wa nini? Kitu gani mimi nimefanya tofauti dunia nzima ikae nicheke mimi? Na kama una nicheka basi kuna mwingine pia atakuwa ananicheka. Kitu gani nimefanya mimi?
Ah, blaza, imefika hatua unatembea na ndugu yako na dada yako. Yaani hata uoga huna. Ujasiri umeupata wapi wewe? Hivi unajua Ashura umemwacha kwenye fungu gani? Aliposikia haya maneno kapagawa. Blaza, kuna vitu vingine vya kufanya ila sio hichi ulichofanya wewe. Yaani kila mtu lazima atashangaa, yaani lazima atakushangaa wewe ni mtu wa aina gani. Ah, maana yake mkusanyiko wote ujue sasa hivi kila mtu ukipita sehemu anakushangaa sana. Yaani ni mtu wa ajabu sana. Ah! Ah, hatari hiyo.
Wewe ni kazi gani ambayo umenipa nifanye? Ni mchongo gani ambao umenipa mimi nifanye? Hivi unataka kuniambia kazi yote niliyofanya kwako ni bure? Yaani nimejitoa, nimefanya kazi ambayo ni hatari, tena kazi ambayo binadamu wa kawaida huwezi fanya. Nimeenda kufarakanisha maisha ya watu, kuvuruga ndoa za watu, mapenzi ya watu. Nikupate wewe leo unaniambia mambo gani sasa?
Hivi Rasi, unavyoniangalia mimi, unavyonipandisha na kunishusha, naweza nikafanya mapenzi na wewe eh? Yaani kabisa na nafsi zako unakaa eti mimi nitafanya mapenzi na wewe. Yaani kitu haitoweza kuwezekana. Yaani mimi kufanya mapenzi na wewe. Kwanza huna hadhi ya kuwa na mimi. Hiyo hadhi ya kuwa na mimi huna. Yaani si nikwambie kitu gani labda utanielewa.
Nisikilize nikwambie vizuri, sawa? Na unisikilize unielewe vizuri ninachokwambia. Wewe inabidi ufike wakati uishi kama mtu mzima. Na maisha unayoishi sio maisha. Wewe leo unanipatia kazi afu leo unaniambia huwezi kunipa mapenzi. Makubaliano yetu yalikuwa ni yapi? Makubaliano yetu yalikuwa ni yapi? Haya, sawa. Je, ni sawa ulivyoamua kutembea na kakako? Hivi hii dunia yote umekosa nini wewe?
Hebu niache wewe.
Kuna wanaume wangapi umeshindwa kutembea nao unaenda kutembea na kakako? Na
Eh, wewe nitoe kelele hapa.
hivi wanawake mna shida gani? Ah! Yaani dunia ina watu kibao. Dunia ina watu wangapi mpaka unashindwa kukaa kutulia, unaanza kuishi katika mapenzi ya kaka na dada? Hii dunia imekuwa na shida gani? Unaenda kutembea mapenzi na kakako. Unaenda kuishi.
Jamani. Jamani. Romeo, Juliet. Jamani. Mnaenda wapi?
Aibu naona mie. Shemeji, mnaenda wapi? Mbona na mabegi vipi?
Bwana na bibi. Jamani, mara hii safari.
Mbona mapema jamani?
Wenyewe afu mnazikimbia tena. Mngekaa.
Oh, wanafanya kitu cha Mungu mwenyewe tu hapendi, unategemea nini haswa?
Yaani wamefanya laana ambayo laana ile imepitiliza.
Sasa achia hiyo yani. Hapo hebu fanya kama unaona. Wameshachoma nguru, ananuka mtaa mzima. Yaani mimi hii habari nitaisambaza mpaka watu wataijua.
Yaani itaisambae mji mzima. Watu wanayaweza.
Nyumba shaiona chungu. Sasa achana na nyumba, nitawafanya. Au mji atauona uchungu. Chezea wewe.